Ni siku nyingine na wakati mwingine tunakutana kwa ajili ya kuhabarishana taarifa za kimichezo. Mimi ninaitwa Chicharito JR, hii ni Swahili Media. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Kabla hatujaelekea kile ambacho amekipost mwekezaji wa klabu ya Simba Mo Dewji kupitia kurasa zake za kijamii, hebu tujikumbushe kitu hiki hapa.
Kwenye miaka 4 nimewekeza, yani hapa mpaka leo bilioni 21.3 kwenye miaka 4. Na kila pesa ambayo nimetoa, mtaniuliza hizi pesa umetoa ya nini? Mishahara kila mwezi, kuna msajili tumetoka na alikuwa anaitwa nani yule? Lanchester. Baadaye tumemleta Awesome Sven na Darosa, motivation, pesa za motivation, pesa za usafiri. Kwa nini nilisha tag jina langu na Simba? Kwa hiyo hapo nilikuwa nataka mafanikio kwa namna moja au nyingine. Lakini pia sasa ukiona kila mwaka mimi nilikuwa nimeshaanza kutoa zaidi ya bilioni 5.3. Kwenye miaka 4 bilioni 21.3 imeshaingia. La kwanza. Lakini la pili, bado CEO anasema bado nasajili, pesa inahitajika. Bado mechi ya Simba Yanga kwenye Confederation tume bonus kubwa, bado hela hatuna, lazima nilipe mimi. Tunaingia kwenye
Pesa lazima nilipe mimi, hayo ni maneno ya Mo Dewji, na huku yote hayo anayafanya ni kwa ajili ya kuiona Simba ikiwa inafaidika au Simba ikiwa ipo kwenye ubora. Haya yote anayafanya ni kuiona Simba ikiwa ni tishio ndani ya Tanzania. Sasa kwa michezo ya hivi karibuni ndani ya klabu ya Simba imeonekana kuwa mambo magumu kweli kweli baada ya kupoteza pointi kadhaa. Walikuwa pale Mbeya wakapoteza pointi 3 kwa kufungwa bao 1 na Mbeya City. Sasa Morogoro pale kwenye dimba la Manungu mambo yakawa magumu, wakasare 0-0, ya maana kwamba kwenye pointi 6 kupoteza pointi 5 ndani ya klabu ya Simba. Sasa hiyo imekuwa si habari kubwa zaidi, ni mechi ambayo inafuata, wanaelekea kucheza tena na Kagera Sugar ugenini, huenda pia safari ikawa ni ngumu kweli kweli. Sasa baada ya matokeo hayo mabaya, Mo Dewji kama kawaida yake hajawahi kukaa kimya. Kupitia kurasa zake za kijamii amepost tweet ambayo ameandika hivi: Charity and prayer is the most effective cure for our illness, akiwa anamaanisha kwamba sadaka na maombi ndiyo tiba bora zaidi ya maradhi yetu. Watu wengi wameitafsiri kwa namna yao kwamba sadaka na maombi ndiyo tiba bora zaidi ya maradhi yetu. Hii post ameposti baada ya matokeo ya Simba ya bila bila kule Morogoro. Sasa maneno hayo yametafsiriwa kwamba huenda akawa anagusia klabu ya Simba kwamba kwa sasa hivi huenda watu wazidishe maombi ili klabu irudi kuwa imara zaidi. Kwa upande wake anaamini kwamba kuna wachezaji waliokuwa na ubora wa hali ya juu sana, anaamini pia kuna mwalimu bora, lakini haya yote yanahitaji maombi ili timu hiyo kwenye ubora. Mo Dewji amekuwa hakosi maneno pale Simba ambapo inakuwa inafanya vibaya. Kwa upande wako pia unatafsiri vipi maneno haya ya Mo Dewji ambayo ameyapost baada ya Simba kusare na Mtibwa kule? Ameandika kwamba sadaka na maombi ndiyo tiba bora zaidi ya maradhi yetu. Toa maoni yako, mimi nitapitia. Naitwa Chicharito JR, hii hapa ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.